Anyway, karibu kwenye komiti ya celebrities na angalia leo nimekutana na nani? Eh? Unaitwa nani?
Na anaitwa ankomafiksi, chuma cha injini, sura ya kutisha kojozi, mwanaume anayejitunza, hajawahi kuingia gesti.
Mhm. Yeah, man. Tupe ufafanuzi ya chupa ya chai. Kwa nini chupa ya chai hakina harufu, hakitoi harufu? Na wakati ukiweka chupa ya chai kilala tu inakuwa na harufu. Tupe ufafanuzi ya kwa nini chupa ya chai hakina harufu na kwa nini kifanyike nini ili kisiwe na harufu.
Chupa ya chai kwanza haitakiwi kulala na uji.
Mhm.
Tatizo watu wanaweka uji, wanalala nayo ile chupa ina, yaani uji, chupa ina uji inalala mpaka asubuhi.
Mhm. Ah,
Kwa hiyo inatakiwa ingie chai, kama ni chai basi unaenda kuiosha.
oh, hapo unamaanisha nini?
Umeingia uji.
Unamaanisha chupa ya chai kweli au kitu kingine? Maana hii ilileta mjadala kwenye mitandao ya kijamii, wakisema wanawake wakisema hawaelewi ulichokimaanisha.
Chupa ya chai zaidi ya chupa.
Maana yake kamili ni nini? Ni chupa ya chai kweli au kuna kitu kingine? Ni kuhusu mwanamke?
Chupa ya chai ile original kwa mwanamke.
Ehe. Au hao.
Ehe, kwa hiyo chupa ya chai ile ina umuhimu wa kwenda kuiosha. Kwa watu hapa nasema kwa zamani tarabeshe foko majinuni. Yaani kwamba unatakiwa iweke kitu kikae bure lakini kuwe smart. Na ndio maana yenyewe ile na harufu yake inakuwa kama nyama ikitaka kuungua kati kwa kati.
Ehe.
Lakini pia kuna muundo wa kuutengenezea, unatakiwa uchukue maji uweke juani. Wazee wa zamani walikuwa wanaweka maji juani.
Mhm.
Wanaweka juani alafu kisha kaa fresh ameshapoa, sasa ndio anaenda kuosha chupa ya chai na kitambaa.
Aha.
Kwa hiyo maji yanapigwa yale, no sabuni no nini.
Mhm.
Kwa hiyo nakuta ile kitu inakaa vizuri. Kwa hiyo hata unamkuta mtu mwingine akija ameona visupusupu, unamkuta analamba chungu tu au analamba ile chupa ya chai, anasema kavurugwa. Unaona?
Aha.
Ehe. Kwa hiyo vitu kama hivyo muhimu. Lakini sasa hivi mtu anakuambia kabisa kutwa tumeshinda kwenye maji.
Ndiyo.
Na unakuta wewe mwingine ile show unakuta anapanda juu ya meza, si unasikia ile kapanda juu ya meza.
Mm.
Sasa chupa ya chai hujaosha unapanda juu ya meza, unafikiri si unatunusisha hiyo chupa inanuka, inatoa harufu.
Mm.
Lakini sasa ndo tunavumilia hivyo hivyo kulindana.
Mm. Okay, swali la kufikirika. Tanzania ina rangi, ina bendera ya Tanzania ina rangi ngapi?
Ina rangi nne.
Mhm. Ya, moja.
Kuna kijani, kuna nyeusi, kuna bluu, alafu kuna njano.
Mhm. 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 Ehe, kijani inamaanisha nini? Na yote inamaanisha nini? Ehe, kijani.
Na unajua sijakaa sana ndani ya nchi, mimi nilitoka kidogo Burundi, kwa hiyo kama hivyo.
Haya, umetisha mwanangu. Haya.